Kasongo, kuna picha moja nikiona kwenye mtandao hapa sasa hivi uko na marehemu kaka yako Issa Athumani Mgaya. Hebu niambie kwanza ile bato ile mkikutana Simba na Yanga, wewe uko Simba, yeye kaka yako yuko Yanga, hii hali ilikuwa kuwaje?
Ni ya kawaida, ni ya kawaida kwa sababu mara nyingi kwanza kabla ya kuingia kambini huwa tunafanya mazoezi yetu wakati ule Magomeni Barafu pale. Sasa wakati ule mimi nilikuwa nacheza midfield namba 4, namba 5, unajua eh. Kwa hiyo yani zile namba nazijua. Kwa hiyo yeye akicheza namba 9 mimi nacheza namba 4. Na nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu nataka nipate na ni competition kutoka kwake. Na yeye alikuwa kama role model wangu wakati huo. Kwamba nataka niwe kama yeye au zaidi ya yeye. Kwa maana hiyo nilikuwa nafurahi sana kucheza naye. Lakini ninapotokea Yanga na Simba huwa kabla ya mechi labda tunakutana nyumbani, naambia bwana usicheze hii namba ya upande wa kwangu usije. Umenielewa eh? Kwa sababu lolote linaweza kutokea. Unajua tena pressure ya mechi, unaweza mwili kushatoka jasho, hujui huyu ndugu yako au nini, linaweza kutokea lolote la kutokea. Kama vile Kabunda alivyoniumiza, sio? Ilikuwa ni kaka yangu na mheshimu, ni rafiki wa kaka yangu, lakini nimetokea siku hiyo kaniumiza. Mpira jinsi ulivyo. Umenielewa eh? Kwa hiyo nilikuwa namwambia hata tukicheza mle ndani ikitokea kaja upande wangu mimi naambia bro nenda kule bwana kulia bwana. Wewe niachie kina Lunyamila wangu. Unajua eh? Vitu kama hivyo.
Namna ambavyo jinsi wewe ulivyokuwa ukicheza, winga gani alikuwa anakusumbua kwa Yanga au katika ligi kwa ujumla?
Unajua wakati ule palikuwa na mawingi wengi walikuwa mafundi. Siwezi kusema mmoja ndio alikuwa ananisumbua. Ila watu wengi wanadhani nikicheza na Lunyamila ndio wanadhani kwamba alikuwa ananisumbua. Lakini kiukweli kuna mtu alikuwa anaitwa marehemu Sikinde Mbunga. Yule mtu ni hatari sana. Umenielewa? Kwa hiyo sasa ukicheza naye yule uwe na akili timamu. Umenielewa? Usiwe na akili za kuvukia barabara. Utachemka. Umenielewa? Yaani anacheza alafu anakuchezea sharubu hizi. Umeelewa eh? Kwa sababu wakati ule Sikinde national team kila inavyotaguliwa yumo. Na mpaka anaacha mpira yeye national team, sio? Ni mchezaji mzuri, anajitambua. Wakina Lunyamila walikuja baadaye. Umenielewa? Lakini huwezi kusema kwamba ukamfananisha Sikinde na Lunyamila. Sikinde alikuwa zaidi. Umenielewa? Baada ya hapo tena akaja nani huyo Lunyamila. Lakini naweza kusema kwamba hao ni mawingi ambao yani walikuwa wanautumia vizuri sana mguu wao wa kushoto. Yani wajua kuchezea mguu wao wa kushoto. Tukimwacha na huyo Lunyamila labda Mteze John. Mteze John naye alikuwa anasumbua. Kwa sababu gani? Mteze John wakati yuko Pamba, Mteze John umesimama naye hivi yani akipewa pasi, yani hutamzuia. Sababu hazuilia hapa. Anaweza kuzuia kule na ametani na anakuja. Kwa hiyo yule naye kuzuia kwake inakuwa ni ngumu sana. Tofauti na wengi wengine, anazuia uko naye hapa, sio? Lakini sasa nani yule Mteze hawezi kuzuia mpira hapa. Akishajua ile pasi inakuja, ataitokea kule mbele, ataiwahi, wewe atakuacha hapa. Na atageuka, mtaangaliana sasa. Sasa shughuli yake, unajua alikuwa mwepesi sana ku dance hivi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na
Kikosi chako bora sana cha Simba unakikumbuka kilikuwa cha mwaka gani?
Kikosi cha Simba mimi nadhani kile cha Kafu, sio? Maana cha Kafu ndio hicho cha ligi kilikuwa. Kwa hiyo siwezi kusema ni kuna tofauti hapo, ni hicho hicho tu. Nilichokitaja mwanzo ndio kikosi ambacho kilikuwa bora zaidi. Sababu kilidiriki mpaka kufika nani finali na bila kufanya vibaya. Na watu walikuwa compact sana, wameshikana hivi kiuchezaji, kila mtu anamjua mwenzake yukoje hivi na hivi, unanielewa? Akicheza fulani nacheza na hivi, akicheza fulani nacheza na hivi. Kwa hiyo mimi nadhani kile ndio kilikuwa nakiona kikosi bora.
Umecheza dabi mechi ngapi za Simba na Yanga?
Sikumbuki, ila nimecheza nyingi. Sasa utaniacha nje mimi alafu nampanga nani? Shehe wangu. Ukiniacha nje hao wananchi, unajua wenye timu yao wana ikitokea mechi ya Yanga na Simba wanajua kabisa hapa lazima fulani acheze. Kama utakumbuka kipindi ambacho mimi nilisimamishwa katika timu na kusingiziwa mambo yale, si mtu wa madawa na kula na mibange nini, unajua eh? Tanzania tunaongea nyinyi acheni. Unaona bwana. Basi mimi nikasimamishwa. Sasa wakawa wananiambia kwamba natakiwa niandike barua ya nani? Ya nini ya kuomba msamaha. Sasa mimi najiuliza, yani naomba msamaha kwa kosa gani? Maana mpaka sasa hivi hata kosa silijui. Umenielewa? Nimesimamishwa alafu siambiwi kosa langu. Sasa naombaje msamaha? Mimi nikawa nimeuchuma. Nikamuuliza bro, bwana bro, wakati huo bro yuko Arabuni. Nikaongea naye kwenye simu, bwana bro, huku una moja mbili tatu. Akaniambia ah, basi wewe pumzika. Bahati nzuri kipindi hicho naye akarudi hapa. Kurudi akarudi tena Yanga. Umenielewa eh? Akarudi tena Yanga. Sasa kuna mechi kama mbili walicheza Simba na Yanga. Lakini upande wa kulia kukawa na matatizo. Umenielewa? Kwamba Huku kulia kunatuletea shida. Huyu lazima tumrudishe. Na alotia nguvu mpaka mimi nirudishwe ni marehemu Mansur Magram, sababu yule nitoka naye toka nani timu ya sigara. Kumbe na yeye akaambiwa bwana Kasongo anavuta bangi, ndio bwana akaambiwa Magram Azim Dewji tu anamwambia huyo, akamwambia bangi sijui wala unga sijui. Lakini bangi siwezi kumtilia nani sana, kumliamini sana kwa sababu timu waliotoka ni watu wa namna hiyo. Sasa siwezi kuelewa, lakini kwenye unga sidhani. Ila kwa mtu ambaye anakula unga tutamuona hawezi kumaliza hata dakika 10. Unanielewa?
Maneno haya anasema nani?
Magramu anamwambia Azim Dewji. Basi mimi nikaitwa katika timu. Sasa nimeitwa siku ya Alhamisi. Natakiwa nisafiri niende Zanzibar kuweka kambi. Mechi ilikuwa Jumanne hapa tucheze na Yanga. Basi mimi nikamwambia bro, hawa jamaa wameletea nauli hapa, wanataka niende wapi Zanzibar? Kuna nini kambini? Kwa ajili ya mechi na Yanga. Akaniambia yani umekaa nyumbani siku zote ukacheza mechi ya Yanga na Simba, watakuchania fomu. Unajua kipindi kile ukiharibu mechi ya Yanga na Simba tena huna fomu. Wanakufukuza kabisa. Sasa basi mtu wangu mmoja wa karibu sana, marehemu Idi Selemani Kibode. Katika kumwambia akamwambia bwana twende zetu Faza, maana yake wenyewe na wenyewe walikuwa wananiita sana Faza. Twende zetu Faza kwa sababu walimisi vitu fulani fulani Na wanajua mimi nikiwa mazoezini nikoje. Basi kwa sababu nilikuwa nafanya siku moja moja mazoezini pale barafu nafanya naacha. Na vifaa niligawa kwa kweli. Nikasema huu mpira wenyewe kusingizia na singizia na mimi tena acha wacha nifanye mambo mengine. Ushanielewa? Maisha unajua popote pale. Basi walivyoniita mimi Alhamisi ile nikachelewa. Ila kwa makusudi. Huku najifikiria, unaelewa? Nimefika pale watu wameshaondoka na boti ya saa 9. Wakati ule ikawa hakuna boti nyingine nadhani. La saa 10. Sasa wamefika kule wenzangu wanauliza Kasongo yupo wapi? Hayupo, kachelewa. Unanielewa? Azim Dewji akasema sasa inabidi uondoke kesho siku gani? Ijumaa. Basi mimi nikaacha begi langu kwa Azim Dewji pale. Ijumaa dereva wake yule akanichukua akanipeleka nani? Akanipeleka kule Baggage Room kule. Nikakwea nani pale boti mpaka Zanzibar. Kufika kule siku ya Ijumaa jioni. Umenielewa? Basi mimi Ijumaa jioni ile nikafanya, kwa sababu hoteli tuliyofikizia iko karibu na beach ufukwe. Nikawa nimekimbia kidogo kidogo mpaka uwanjani. Nikafanya fanya mazoezi. Wakati huo sasa Magram hajasema yeye ndio kasababisha mimi nirudi pale. Mimi sijui. Umenielewa? Lakini baadhi ya wachezaji vile vile walikuwa wanapenda Kasongo lazima arudi, wakina Mariam Chumila, wakina Leni, kwa sababu shughuli sio alikuwa anaiona kwamba huyu pamoja na mambo yake, lakini bonge la fullback itapata shida. Unanielewa eh? Basi mimi nikaenda nikawa nafanya mazoezi kupitia bichi, naenda mazoezini, nafanya mazoezi, nikawa mwalimu kama ananipa mazoezi ya ziada. Nikitoka kule napitia bichi tena narudi mpaka hotelini. Nikifanya mazoezi Ijumaa, Jumamosi tena asubuhi na jioni. Jumapili sikufanya mazoezi ya bichi, nikawa nafanya mazoezi light tu ya kawaida kawaida. Kwa sababu Jumatatu ilikuwa turudi huku nani Dar es Salaam kwa ajili ya Jumanne mechi. Kwa hiyo kweli Jumatatu ile tukapanda ndege hadi huku. Kufika huku tumelala ile Jumatatu kuamkia Jumanne ya mechi. Unajua wakati ule watu mnagawa jezi mapema toka saa 4. Umenielewa? Sasa Mwameja alivyokuja na gawa jezi akanipa mimi namba jezi yangu nilikuwa navaa namba 10. Nikamuuliza Mwameja, hiyo list yako inasemaje? Ah, wewe unaanza bwana. Nikamwambia acheni utani. Kwa mazoezi gani? Akaniambia hapana. Kama unataka mfuate Magram mwenyewe ukamuombe. Umenielewa? Sasa chumbani mimi na marehemu Kibode, nikamwambia Kibode, vipi hapa? Unapaonaje? Akaniambia ah bwana unaweza, kwani mechi gani bwana unacheza mechi za kiuni ushinde hii? Hii mechi gani? Wale wajinga tu wanatoka mkoani. Unajua akanipa moyo fulani, sio? Ehe. Maana Yanga wakati ule unajua wachezaji wengi wanatoka mkoani tofauti na Simba. Simba alikuwa sana watoto wa mjini. Unajua eh? Sasa nashangaa sasa hivi mambo kibao kimegeuka, yaani Yanga wanaonea Simba. Aisee, vitu vya ajabu kweli yani. Lakini ndio ilivyo. Mambo yanabadilika. Umenielewa eh? Basi mimi nikamfuata Ticha Magram, nikamwambia Ticha, kwa nini asianze Deo Mkuki? Nikapumzika kidogo nikaangalia mechi kwa sababu mazoezi yenyewe si unajua. Akaniambia a kumbe wakati huo wameshaongea na Azim Dewji. Kama mtu akula unga tutamwona dakika 10 hawezi huyu. Wakawa kama wamewekana dau fulani. Basi mimi sijui. Basi tumecheza tumecheza tumecheza. Half time sasa. Muda wote nimecheza vizuri ila nilikuwa sipandi sana kama zamani. Yaani kama mwanzo nilivyokuwa kambini na watu wote. Nilikuwa napanda nikifika center na mwaga maji narudi zangu kwa sababu sijiamini, siko fiti nani fiti physical sana. Nikawa nakwenda pale napiga cross narudi zangu nazuia vizuri na nini. Sasa unajua Lunyamila wakati ule akicheza ni muoga moja kwa moja alikuwa ananiogopa. Umenielewa? Kwa hiyo yani mpira wa kwanza kwanza nilimchukua zote yeye na mpira ili kumtisha, unajua eh? Unamtisha wakati ule unacheza yani kutisha kidogo alafu unaona tulia unacheza mpira. Basi yule bwana nikamtuliza. Akawa mwoga.
Akahama na namba akaenda kwenda kulia, nikamwambia afadhali sasa hivi nipumue. Basi mpaka inamalizika kipindi cha kwanza ikawa bila bila. Umeelewa eh? Sasa kwa sababu nilikuwa hoi sana kwa kweli. Tunafika dressing room nikamwambia teacher, mwache mtu mwingine amalize bwana. Mimi natosha. Maana hapo napiga mahesabu ukija kukosea hapo. Na bahati nzuri ni wanachama walikuwa wananipenda sana. Kwa sababu hata siku ile walivyoniona walishangilia sana. Unaelewa, walishangilia sana kuniona. Wakaona mwana nani mganga wake leo nani Lunyamila leo yupo. Sasa Yanga wananitukana, Simba wananishangilia. Unajua eh? Vitu kama hivyo. Hawa mapenzi ya mpira tena tuyache. Basi tunaingia kipindi cha pili. Kweli nikawa nacheza kiujanja ujanja ili nisifanye nini, nisiharibu, na kwa sababu pumzi yake yenyewe kuna nini, ili mradi nitoke salama, sijawaharibia. Pamoja na kwamba nimekaa. Wallahi nilicheza vizuri sana. Na goli moja kama nakumbuka niliokolea Simba. Kwa sababu mpira ilikuwa yani umepigwa counter attack. Sawa. Sasa Mohamed akatoka golini. Umeelewa? Kutoka golini marehemu Kizota akauchukua mpira, sasa yeye Mohamed akawa anamfukuza nani? Kizota. Kizota akaupiga ule mpira wa kisigino, Mohamed akapishana nao. Unaelekea golini. Baba nikaenda kama Mungu tu. Nimefika yani kama vile juzi kati, kama unakumbuka Kapombe aliokoa mpira mmoja afu yeye akajifunga mwenyewe ukamgonga. Ilikuwa staili kama ile. Nimeucheza vizuri. Umenielewa bwana? Yaani ule mpira unarushwa tu mpira umeisha. Niliwabeba watu wa Simba. Sasa kesho yake kwenye mfanyakazi, wakati wa James Henderson unajua Yanga Yanga, lakini hawajionyeshi watangazaji wa zamani. Huwezi kujua huyu Yanga huyu Simba, hawajionyeshi. Basi akaandika zawadi ya wanachama ya Iokoa Simba. Umenielewa? Ikawa hivyo. Kwa hiyo mechi hiyo naikumbuka vile vile.